Mtanzania ukurasa wa kwanza, habari kubwa inasema hali tete Zanzibar, bomu la tegwa kituo cha polisi JWTZ waliwahi lalipuliwa, Zeki yazidi kung'ang'aniwa, yadaiwa Maalim Seif kashinda. Habari kwa urefu maandiko ukurasa wa pili. Hali ya kisiasa visiwani Zanzibar inazidi kuwa tete baada ya jana kubainika kutegwa bomu jirani na kituo kidogo cha polisi Mkunazini mjini Zanzibar. Bomu hilo ambalo hata hivyo liliteguliwa na wananchi wa jeshi la Tanzania lilizua taharuki hasa kutokana na sintofahamu ya kisiasa iliyotokana na hatua ya tume ya uchaguzi ZEC kufuta uchaguzi na kutaka urudiwe upya, jambo ambalo limesababisha mvutano mkubwa. Ukurasa wa kwanza pia kuna habari inayosema Ukawa waibua utata mpya kura za urais. Habari kwa urefu inaandikwa ukurasa wa pili. Viongozi wa vyama vinavyounda Umoja wa Katiba ya Wananchi Ukawa wamesema matokeo yaliyotolewa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi juzi na jana yamejaa utata na yanaonyesha wazi yalilenga kumbeba Rais mteule Dr. John Magufuli ili kukinusuru Chama cha Mapinduzi kushindwa uchaguzi. Ukawa imedai kubaini utata huo mwingine mpya kupitia taarifa rasmi ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi iliyotangazwa hadharani na kunukuliwa na vyombo vya habari juzi na jana. Ukurasa wa tano kuna habari inayosema TLS washtushwa na Jaji Lubuva. Chama cha wanasheria wa Tanganyika kimeelezea kushtushwa kwake na hatua ya mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi Jaji mstaafu Damian Lubuva ya kuendelea na mchakato wa kutoa matokeo ya uchaguzi mkuu licha ya Tume ya Uchaguzi Zanzibar kufuta matokeo ya uchaguzi uliofanyika visiwani humo. Ni habari kurasa za ndani gazeti la Mtanzania. Nipashe ukurasa wa mbele, habari kubwa inasema Maalim Seif atoa saa 48 urais Zanzibar, chaguzi 4 nimeibiwa matokeo, kama Dr. Shein ameamua kung'ang'ania madarakani safari hii sikubali. Habari kwa urefu imeandikwa ukurasa wa tatu gazeti la Nipashe. Sakata la kufutwa kwa uchaguzi visiwani Zanzibar limechukua sura mpya baada ya mgombea urais kwa tiketi ya chama cha wananchi Maalim Seif Sharifu Hamadi kusema hatakubali kuporwa ushindi wake. Mgombea huyo ambaye pia ni makamu wa kwanza wa rais katika serikali ya umoja wa kitaifa visiwani humo pia amezitaka tume ya uchaguzi Zanzibar kuendelea na mchakato wa kuhesabu kura katika majimbo yaliyobaki ili kumtangaza mshindi. Ni habari iliyopostwa katika ukurasa wa mbele gazeti la Nipashe. Kurasa mbele pia kuna habari unasema Dr. Magufuli atangaza kiama, asema nimeshinda nafasi hii lakini naiona changamoto ya kazi niliyoiomba, nauona ugumu wake na najiona nitagusa baadhi ya watu moja kwa moja ambao wamezoea kutenda kazi zao kwa mazoea. Habari kwa urefu maandiko ukurasa wa 7. Ukurasa wa pili kuna habari unasema ABC yasema tutashiriki uchaguzi wa marudio Zanzibar. Chama cha Alliance for Democratic Change kimesema kipo tayari kushiriki uchaguzi wa marudio kwa kadri itakavyopangwa na tume ya uchaguzi Zanzibar. Mgombea urais kupitia chama hicho Hamad Rashid Mohamed amesema hatua ya ABC kushiriki uchaguzi wa marudio ni sehemu ya kuendeleza mapambano ya kutafuta demokrasia ya kweli. Kurasa wa pili pia kuna habari unasema kizimbani kwa tuhuma za kuchoma maboksi ya kura. Watu 33 wamefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam wakikabiliwa na mashtaka manne yakiwemo ya kufanya mkusanyiko isivyo halali, mgomo na kuchoma maboksi ya kura yenye thamani ya shilingi milioni 2.2. Washtakiwa walisoma mashtaka yao mbele ya hakimu mkazi mwandamizi Emilius Mchauru. Kurasa wa tatu kuna habari inasema tamko la Ukawa. Viongozi wa vyama vinavyounda Umoja wa Katiba ya Wananchi Ukawa wamesema baada ya kufuatilia mwenendo wa uchaguzi mkuu wa Zanzibar, wana taarifa za uhakika kwamba Maalim Seif Sharif Hamadi, mgombea urais wa chama cha wananchi CUF anayeungwa mkono na umoja huo, ameshinda urais wa Zanzibar. Ni habari kurasa za ndani gazeti la Nipashe. Habari Leo ukurasa wa mbele lenyewe limeandika yametimia, Dr. Magufuli apewa cheti cha urais, JK yasema ni ushindi wa mshikamano wa CCM, tume ya uchaguzi yamaliza kazi rasmi. Habari kwa urefu maandiko ukurasa wa tatu wa gazeti la Habari Leo.
Rais mteule wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Magufuli na makamu wa rais mteule Samia Suluhu Hassan wamekabidhiwa kwa mujibu wa sheria hati za kuchaguliwa kuwa rais na makamu wa rais. Hatua hiyo ya kukabidhi hati kwa washindi ilifanywa na mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, Jaji mstaafu Damian Lubuva jijini Dar es Salaam jana. Ukurasa wa pili kuna habari inasema maandalizi ya kumwapisha rais mpya ya pamba moto. Serikali imeendelea kuandaa mazingira ya sehemu itakayotumika kwa ajili ya kumwapisha rais mteule wa awamu ya tano Dr. John Magufuli. Maandalizi ya mazingira hayo yanaenda sambamba na mazoezi ya kijeshi kwa ajili ya gwaride maalumu litakalofanyika wakati wa kuapishwa kwake katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Ukurasa wa pili pia kuna habari wanasema watendaji wa vijiji acheni kulalamika. Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Madaba mkoani Ruvuma Robert Mageni amewaonya watendaji wa vijiji, mitaa na kata kuwa watachukuliwa hatua kali kutokana na kugeuka kuwa walalamikaji badala ya kutafuta ufumbuzi wa matatizo yanayowakabili wananchi. Ukurasa wa pili gazeti la Habari Leo. Ukurasa wa nne kuna habari inasema mabadiliko tabia nchi, uharibifu vyaleta balaa milima ya Uluguru. Ukame unaochangiwa na mabadiliko ya tabia nchi na uchafuzi wa mazingira katika safu ya milima ya Uluguru umesababisha upungufu wa upatikanaji wa huduma za maji safi na salama kwa wakazi wa halmashauri ya manispaa ya Morogoro. Ukurasa wa nne pia kuna habari inasema mkazi wa Dar es Salaam mbaroni Tanga akiwa na bastola. Jeshi la polisi mkoani Tanga linamshikilia mkazi mmoja wa Ilala jijini Dar es Salaam Bashiru Hanis maarufu kama Hazari kwa tuhuma za kukutwa na silaha aina ya bastola isivyo halali. Ukurasa wa tano kuna habari unasema waumini Efata wataka utatuzi mgogoro wa ardhi. Waumini wa kanisa la Efata wilayani Mpwapwa mkoani Dodoma wameutaka uongozi wa kanisa hilo makao makuu kuingilia kati mgogoro unaoendelea kati yao na mchungaji wa kanisa hilo kuhusu malipo ya fedha ya kiwanja yanayofikia shilingi milioni 3. Ni kurasa za ndani gazeti la Habari Leo. Jambo Leo ukurasa wa mbele lenyewe limeandika wasaliti kukiona, Dr. Magufuli atangaza kuwatimua mmoja baada ya mwingine, asema wamelelewa muda mrefu, wameifikisha CCM pabaya. Kikwete awaonya wanaojitangazia matokeo, asema wanataka shari. Habari iko urefu maandiko ukurasa wa pili. Rais mteule wa awamu ya tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Magufuli ametangaza rasmi kuwa baada ya kuapishwa na kuanza kazi Ikulu, moja ya kazi anayoanza nayo Novemba 5 mwaka huu ni kusafisha watu wote ambao ni wanafiki na wasaliti waliopo ndani ya Chama cha Mapinduzi, kwani kwa sehemu kubwa wamefikisha chama hicho mahala pabaya na katu hawezi kukubali hali hiyo kuendelea. Ni habari iliyopo katika ukurasa wa pili na watatu. Ukurasa wa nne kuna habari unasema Umoja wa Ulaya waitaka ZEC kuheshimu mawazo ya wengi. Umoja wa Ulaya umetoa mwito kwa tume ya uchaguzi Zanzibar kutafuta njia sahihi ambayo itaheshimu mapenzi yaliyotolewa na watu wa Zanzibar katika uchaguzi uliofanyika Oktoba 25 mwaka huu. Pia tume hiyo kuendelea kukamilisha kuhesabu na kutangazwa kwa matokeo ya kura ya nafasi ya urais katika kisiwa hicho kwa haraka zaidi ili kuepusha vurugu zitakazoathiri uchumi kwa ujumla. Kurasa wa nne pia kuna habari unasema wasomi wamchambua Magufuli siku moja baada ya rais mteule wa nafasi ya urais kwa Chama cha Mapinduzi Dr. John Magufuli kupewa hati ya urais, wasomi wamemchambua. Wakizungumza kwa nyakati tofauti, wasomi hao waliweza kueleza sifa na mambo mbalimbali yaliyopelekea mgombea huyo kuteuliwa, huku akibainisha kuwa ndio chaguo la Watanzania. Ukurasa wa tano pia kuna habari inasema waangalizi wa kimataifa waipongeza Tanzania uchaguzi mkuu. Waangalizi kutoka Jumuiya ya Afrika Mashariki waliokuja nchini kwa ajili ya kufuatilia mwenendo wa uchaguzi mkuu wamesema wameshangazwa na amani na utulivu uliokuwepo wakati wa kupiga kura.